Baada ya kutafuta kazi hapa na hapa, mama alikuwa ananisisitiza kwamba penda sana kuwa wa pekee, ila hakuniambia kwamba uwe guide siku moja ama uingie katika utalii siku moja.
Zaidi ya 50% hapa visiwani Zanzibar vijana wameajiriwa katika sekta ya utalii, ikiwemo biashara, huduma na hata kuongoza watalii. Kwani hapa kuna changamoto, kwani wasichana ni wachache mno. Lakini jasiri wetu wa leo ni msichana ambaye anaongoza watalii katika vivutio. Mimi ni Hadija Halifa, ambatana nami kutoka hapa mjini Mkongwe mpaka kisiwa cha Kobe ama kisiwa cha wafungwa. Kuogelea au hali ya hewa kukusumbua vipi?
Mimi ni mtu wa pwani, nimezaliwa katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo upepo kuwa mkali zaidi tunakuwa hatuendi pia kisiwani, yani biashara inakuwa haipo.
Tumeshafika katika kisiwa cha Kobe ama wengine wanavyosema kisiwa cha watumwa. Hapa ndipo tutafanya mahojiano yetu mimi na Fathiya, na ndipo atakapotuongoza. Karibu.
Historia yangu kuingia kwenye utalii ni kwamba kuna siku nina rafiki yangu tulipomaliza form 4 tulienda tu kimatembezi. Yeye anakaa mjini ila kwa uzaliwa wake tunaita kwao ni Paje. Baada ya kwenda kule ndo nikaona yale mazingira yalinivutia sana na sikubahatika kumuona guide wa kike. Kwa baada ya kutafuta kazi hapa na hapa, mama alikuwa ananisisitiza kwamba penda sana kuwa wa pekee, ila hakuniambia kwamba uwe guide siku moja ama uingie katika utalii siku moja. Kwa nilipokaa nikajifikiria, nikaona kwamba utalii ni fursa.
Kwa hiyo neno la mama yako kukwambia uwe wa pekee, hilo ndo lilikupa nguvu kuingia katika tasnia hii ya utalii?
Neno lake mimi nilichukulia kwamba ni power ama ni mkono ambao utanipeleka katika mafanikio. Ila nilipoamua kuingia kwenye utalii sasa, yeye pia hakunipa 100%, alinipa 2% katika 100. Maana ilikuwa ni aghlab, kwa nini nichague utalii na nisichague mambo mengine?
Sasa umeshaingia katika tasnia ya utalii. Ulipoingia katika mguu wako wa kwanza, bismillahi, jinsia ya kiume ilikupokeaje?
Si watu wote waliamini kwamba naweza kufanya hichi kitu. Na watu walionishika mkono wengi wao sikuwa nawajua, na watu ambao niliowaamini hawakunipa ushirikiano mpaka nilipofika hapa ambapo nilipo, ndo akaamua sasa okay, tupo kwa ajili yako.
Pale mtu unapomhitaji na kumwamini pengine asikuwepo, lakini hiyo isiwe sababu ya kukufanya wewe ukakatiza ndoto zako. Na ulisema tunaelekea wapi?
Sasa hivi tunaelekea upande mwingine wa pili wa Makobe, maana hapa tulipokuwepo ni sehemu ya gereza.
Natamani kufahamu waongozaji wageni wa kiume wanamtazama vipi Fathiya?
Katika utalii alianza kwenye masuala ya spices. Baadaye spice nadhani akajiendeleza, baadaye akasoma historia ya mjini, kupata historia ya mjini akaanza kufanya kazi za mjini. Baada ya hapo akawa anafanya kazi za Jozani, za Safari Blue, za Dolphin, sehemu tofauti tofauti kupeleka wageni. Mwanzo wanawake walikuwa wanaogopa kuingia katika utalii. Wale sababu utalii au kazi ya ugaidi ni special kwa wanaume watupu, lakini utalii kwa wote.
Wao ndo wanapaswa kuwapa historia mzuri na kuwapa ile peaceful ambayo wanategemea kuipata. Kwa hiyo Fathiya ni mmoja kati ya watembeza watalii wasichana ambao tunajivunia kwa kweli kwa Zanzibar yetu hii.
Changamoto inayosababisha kusiwe na idadi kubwa ya wasichana katika tasnia ya utalii ni nini?
Kwanza utamaduni, halafu pia na muamko na elimu ya utalii kuisambaza ama kuwafanya wasichana ama wanawake kuwafikia.
Ili ufanikiwe katika tasnia hii, msichana anatakiwa hasa afanye nini?
Ujiangalie upo katika mazingira gani ama uisome jamii yako ni ipi. Lengo la utalii sio kukubadilisha wewe kitamaduni, kimavazi na vitu vingine vinavyowiana na hivyo.
Just a bit disappointed not to be able to see a lot some more female tour guides, because they're mainly, actually they're only men. I don't know why. It would be good for even us as me to be able to identify to a female tour guide, to be able, I will feel much more comfortable to even talk to them and ask more questions and enjoy my stay.
Mimi nilipoingia kwenye utalii baada ya kuona fursa zipo ila wasichana wako wachache.
Kwa nikaamua kufungua kampeni ama nilishirikiana na watu kufungua kampeni ya kutangaza utalii ama nafasi za utalii kwa mwanamke kila mwaka. Kusema sekta ya utalii imenipa mambo mengi sana Hadija. Imeweza kunipa thamani katika jamii yangu, imenitambulisha ndani na nje ya Tanzania, sio Zanzibar tu peke yake. Nimeweza kumiliki vya kwangu nikiwa na umri mdogo.
Neno utakalomwambia mwanao kwa dhati ndilo litaenda kumtengeneza maisha yake baadaye. Mamake Fathiya alimwambia awe wa tofauti, na ndio maana sasa Zanzibar inajivunia kuwa na Fathiya. Mimi ni Hadija Halifa, kwa heri.